Na wahusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa hasa kumcha Allah siku ya leo, hususan kumcha Allah leo. Mnajua tuliamrishwa kufunga kwa sababu gani? Aya nyote mnaijua, ambayo mwisho ndo imetaja sababu ya Allah kutuamrisha kufunga. Alisemaje Mola wetu? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakuna. Lengo la kufunga tuwe wacha Mungu. Ndo maana na wahusieni kumcha Mungu hasa siku ya leo. Ucha Mungu wenu uanze kuonekana leo. Leo ndio siku Muislamu atizamwe na afahamike alifunga au hakufunga, saumu yake sawa au sio sawa. Ayuha alikhwa, yakulu Maulana subhanahu wa ta'ala, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun thumma turadduna ila aina ila alimi lghaibi washahada. Allah anasema, enyi watu, Muhammad waambie watu, tendeni amali zenu, fanyeni matendo yenu, Mwenyezi Mungu ataona mnavyofanya, na mtume wake Muhammad ataona mnavyofanya, na Waislamu na wao wataona mmefanya nini. Ndugu Waislamu, Allah kaona kuwa mmefunga na Bwana Mtume Muhammad amejua mmefunga. Sasa Waislamu hawakuweza kujua kama mmefunga kweli au hamkufunga. Lilikuwa ni jambo la siri yenu na Mola wenu, mlikuwa hamjulikani. Lakini umefika muda Waislamu na wao wakimwangalia mtu watajua kama alifunga au hakufunga. Umefika muda wa kipimo. Ndugu zangu Waislamu, tutatizamwa kuanzia leo. Atafahamika aliyefunga, atafahamika aliyecheza. Ya Rab, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika waliofunga, akubali funga zetu. Na tija ya ibada, faida ya kuabudu haionekani kwa mtu ndani ya ibada yenyewe. Yaani huonekani kuwa ni mwema kwenye ile ibada yenyewe. Utaonekana kuwa mwema na faida ya ibada baada ya ile ibada kumalizika. Msikizeni Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkari, swala inakataza machafu na mabaya. Anayeswali inalazimu swala yake antakuna maaha quwwa tamnauhu anil fahshai wal munkari, lazima swala yako iwe na nguvu ya kukuzuia na maovu. Basi akionekana mtu anasali na maovu ndo kazi yake, jawabu ni rahisi tu, kama huyu hasali. Anayesali bado muovu, manake hasali, kwa sababu kipimo ni baada ya kusali, sio mule ndani ya sala. Maovu ni kuiba, ndani ya sala mtu haibi. Maovu ni kusema uongo, kwenye sala mtu haongei kabisa. Maovu ni kudhulumu, ndani ya sala hakuna dhulma. Utaonekana umesali baada ya sala kumalizika. Huu ni upande wa sala. Upande wa funga, aliyefunga kweli ataonekana kuanzia leo. Ndugu Waislamu, saumu zenu zitajulikana leo. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuwa tumefunga vizuri. Atakayerudi kwenye maovu, ukimuona mtu leo anatoka kwenye mlango wa baa kashalewa, useme, usingoje aya wala hadithi, useme hakufunga huyu. Ukimuona mtu anatoka gesti kwenye majumba ya uzinifu, usisubiri isomwe hadithi, wewe unatosha kuhukumu kama huyu alikuwa hakufunga. Ukimuona mtu leo amekaa mahala rasmi ili aangalie wanawake wanapita uchi, useme hakufunga. Yaani ukiona maovu kuanzia leo, ndiyo kipimo hicho kama mtu alifunga au hakufunga. Ndugu Waislamu, siku ya Idi hii tumeambiwa wazi na wanachuoni wetu, laisa al-idu liman kathara al-qudur walakina al-ida liman khafa al-aziz al-jabbar. Sio idi maana yake kupika vyungu vingi, vyungu viwe vingi leo, hiyo sio idi. Idi maana yake ni kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo uwe moga kwa Allah, hiyo ndiyo idi ya leo. Muogopeni Mwenyezi Mungu siku ya leo.
Waman asa Allaha fi yaumi lidi fakaannama asa fi yaumi lwaidi, atakayemuasi Mola wake leo, ya subhana, ni sawa na amemuasi siku ya Kiyama. Jana nilieleza na ninavyomalizia khutba nasisitiza, miongoni mwa kumuasi Mungu leo ni kuacha sala. Leo pana watu wakishashiba adhuhuri hawatosali adhuhuri, pana watu hawatorudi msikitini. Wallahi, ukiona adhuhuri ya leo inakupita, umeshamuasi Mungu siku ya leo, na saumu yako yote imekufia leo. Leo usikose swala Muislamu, hatari kumuasi Mungu leo. Jilinde, usikae na watu mkasema uongo. Jilinde, usikae na watu mkasengenya wenzenu. Jilinde, kila unayemjua muovu usiwe naye. Leo Ibilisi kafunguliwa. Alikuwa kafungwa kwa siku 29. Leo kafunguliwa na anakusubirini njiani. Hivi mkitoka msikitini, wallahi Ibilisi na kundi lake wako barabarani, wanawangojeni, wanasubiri kufanya kazi gani? Bilisi amejua, inna Allaha rabbakum kad ahabbakum mahabba la tuhsa wala yuhsiha kitabu hafidh. Shetani anajua Allah amekupendeni mapenzi yasiyokuwa na kipimo, mmependwa sana na Mola wenu. Shida yake leo Allah akuchukieni leo hii hii, kabla ya kesho mwanze kuishi kwenye laana yake. Na Bilisi ana mawakala wake, Bilisi anao maagent, pengine we hutomuona, lakini wakala wa shetani atakuja. Nani wakala wa shetani leo? Ndugu Waislamu, ukimuona mtu leo anakuambia leo ni siku ya sikukuu bwana, twenzetu baharini huko, leo sikukuu bwana, twenzetu kwenye sinema huko, leo sikukuu bwana, tafuta mwanamke mimi nitakulipia leo hii. Ukimuona hayo ujue ni wakala wa shetani, anataka kukuharibia mahaba ya Allah leo hii hii ukasirikiwe. Mtahadharini shetani pamoja na mawakala wake. Inna shaitana kana lakum aduwu fattakhidhuhu aduwa, shetani ni adui yenu na nyinyi mfanyeni kuwa adui. Na hasa siku ya leo, mwisho, nguo mmenunulia watoto wenu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kila mmoja aliyenunua kipande cha nguo kwa ajili ya mwanawe, na huyo mwanawe akawa wa kike, ikiwa kile kinguo kitamuonyesha binti yako mwili wake, akenda uchi, na nguo mmenunua wenyewe, akivaa binti yako aliyebaligh akatoka kushereheka Idi, anaonekana miguu, kichwa chake, makwapa yake nje. Hizo dhambi za mwanao zote za leo utabeba wewe mzazi uliyezinunua nguo zile. Leo mtalaaniwa, unaweza kujichunga wewe ukapata madhambi kupitia watoto wako. Ayuha alikhwa, qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na nafsi za watoto wenu na moto wa Jahannam. Nasalullaha salama, na muomba Mwenyezi Mungu Subhana atuchunge siku ya leo, atuchunge mpaka imalizike, atudumishe na ucha Mungu kama ndiyo matunda ya saum. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kumridhisha, tutende yanayomfurahisha. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhana awe katutoa katika moto, atutie peponi, na mwaka mwingine Ramadhani tuwe hai tuweze kumtumikia, na kama itakuwa ndiyo mwisho, Allah atupe mwisho mwema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين واجعلنا من الفائزين واجعلنا من المفلحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم ربنا أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها وأنت حافظها وناصرها على من عاداها. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya rabbana fansurna wala tansur alaina. Allahumma ansurna wala tansur alaina. Allahumma turdi shaitana minna wa min buyutina. Allahumma rabbi bifadlika auladana. Allahumma asturna min uyubi dunya wal akhirah. Allahumma rabbana nadhim ahwalana wa hassin akhlaqana. Allahumma nadhim ahwalana wa hassin akhlaqana. Allahumma tahhir qulubana wa sahhih ajsamana min al-afati kulliha al-hissiyya wal ma'nawiyya. Atina ya maulana fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wasir bina fi khairi masar waktubna min jumlati al-abrar la tu'adhibna rabbana ghadan bin nar ya rahimu ya ghazizu ya ghaffar birahmatika ya arhamar rahimin. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، يعظكم لعلكم تذكرون. أطال الله أعماركم وتقبل الله منكم الصيام والقيام.